Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, geukie jirani yako, mwambie tunamshukuru Mungu. Geukie jirani yako, mwambie namshukuru Mungu kuwepo Jumapili hii ya leo, maana Bwana ndiye ameifanya. Amen. Mwambie namshukuru Mungu kuwa na afya njema, kuwa na afya njema, kuwa na afya njema. Mwambie namshukuru Mungu kuwa na uhai wangu. Mwambie hiyo ni karama ya Bwana. Amen. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Injili ya Luka sura ile ya 10 mstari wa 19. Kuletea neno la Bwana kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, na kisha tutafanya maombi. Jumapili yetu ya mwisho wa mwezi, naamini umejiandaa kupokea toka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19, Biblia ina maandiko au maneno ambayo yanasema, tazama nimewapa amri, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Mstari wa 20, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Asubuhi ya leo nataka nikuletee milango minne mikubwa ambayo inaleta vifungo vya nguvu za giza kwenye maisha yetu. Milango minne mikubwa, milango minne mikubwa ambayo inaleta vifungo vya nguvu za giza kwenye maisha yako. Kwa sababu ya muda hatutaweza kuzungumza yote minne, lakini nafikiri naweza kukuletea milango miwili. Ili uishi maisha ya ushindi, unahitaji kujua hila za yule adui. Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Na kuna milango mikubwa minne ambayo inaleta mashambulizi au inafungua kuonewa na nguvu za giza, na ni muhimu ukaijua. Milango minne mikubwa iletayo vifungo vya nguvu za giza. Injili ya Luka hapa sura ya 10 mstari wa 19, Biblia iko wazi ya kwamba tumepewa mamlaka ya nguvu zote za adui, zote za adui. Tumepewa ushindi dhidi ya kila nguvu za giza katika kila eneo. Na tunavyoongea ushindi dhidi ya nguvu za giza, watu wengi wanafikiria magonjwa peke yake. Watu wengi wanafikiria udhaifu wa mwili peke yake. Hapana, tumepewa mamlaka juu ya vitu vyote, afya yetu ikiwa ni ndani yake, lakini hali zetu za uchumi zikiwa ni sehemu mojawapo, kazi yako ikiwa ni sehemu mojawapo. Tumepewa ushindi dhidi ya kila eneo la maisha yetu, si magonjwa tu, na wala tusijifunge kwenye magonjwa tu. Na hata tunapofanya maombi haya ya mwisho wa mwezi, usijifunge kwenye kutaka kufunguliwa kwenye magonjwa tu, kwa sababu magonjwa ni sehemu moja kati ya maeneo mengi ambayo unahitaji ushindi. Na nguvu za giza ziko kila mahali, kila sehemu, zikitenda kazi wakati wote. Kwa hiyo Luka 10:19 anasema tumepewa mamlaka juu ya hizi nguvu zote za giza na hakuna kitu kitakachotudhuru. Na kuna milango mikubwa minne, labda miwili nitakuletea leo, ambayo inafungua kushindwa au maangamizi ya nguvu za giza kwenye maisha yako. Mlango wa kwanza mkubwa ambao unaleta maangamivu au unafungua kuvamiwa na nguvu za giza kwenye afya yako, kazini kwako, kwenye njia zako za uchumi. Mlango mkubwa wa kwanza ni uovu na laana za ukoo. Uovu na laana za ukoo. Na mimi najua wengi tumeuzungumzia huu mlango, na Jumapili ya leo Mungu ananiwekea msisitizo ndani yangu kukusemesha tena huu mlango, ya kwamba uko mlango ambao unaweza kusababisha ukawa kwenye uteka wa nguvu za giza, ukawa kwenye uteka wa nguvu za giza kwenye afya yako, ukawa kwenye uteka wa nguvu za giza kwenye milango yako ya uchumi, ukawa kwenye uteka wa nguvu za giza kazini kwako. Na uovu na laana za ukoo ni mmoja wa mlango mkubwa. Msingi wa huu mlango Ni ile amri ya pili. Ile amri ya pili ni msingi wa ule mlango. Unapata amri 10 za Mungu maeneo mawili katika Biblia makubwa ambayo amezisema zile amri 10. Sehemu mojawapo ni Kutoka sura ya 20 na sehemu nyingine unaweza kuzipata ni Kumbukumbu sura ya 5. Kutoka sura ya 20 na Kumbukumbu sura ya 5. Ile Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 hadi wa 6, maneno ya Mungu yanasema namna hii. Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 hadi wa 6, zile amri 10. Amri ya pili inatuangazia ya kwamba kuna mlango ambao ukiuacha wazi unaweza ukaonewa na nguvu za giza, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Sura ya 20 kutoka mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 6, Biblia inasema mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu mstari wa 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Mstari wa 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa huu mlango wa uovu na laana, inawezekana kuna mambo mengi umejifunza, inawezekana kuna mambo mengi umeelewa na pengine yamekusaidia. Na mimi hapa nataka uone jambo moja ambalo ni kifungo kikubwa au ni fursa kubwa ambayo Ibilisi anaitumia ili kuleta mashambulizi ya nguvu za giza ndani yako, na hiyo sio nyingine. Nikawa naambia watu mahala fulani ya kwamba ukizisoma hizi amri 10, wengine wanasema ni kazi ya Agano la Kale, na kwa hiyo baada ya Agano la Kale amri 10 hazina kazi. Wengine wanasema zilikuwa kwa ajili ya Israeli na Wayahudi, na kwa hiyo kwa sababu sisi sio Waisraeli wala sio Wayahudi, ni kama amri 10 hazina kazi kwetu. Na mimi naweza nikakubaliana na makundi yote mawili, lakini kumbuka Yesu Kristo alivyokuja duniani, Biblia inasema hakuja kutangua Torati. Alichokuja kufanya, alikuja kuitimiliza Torati yote na manabii. Kwa hiyo hakuja kutangua, Biblia inasema hata nukta au yodi moja ya Torati. Maana yake kila kilichoko kwenye Torati kiko kwenye Agano Jipya na kinafanya kazi kama kilivyokuwa inafanya kazi kwenye Torati. Kilichobadilika ni formula ya jinsi ya kufanya kazi. Kwa hiyo hata amri 10 Kristo Yesu alivyokuja kuzitangua, jambo alilofanya alifanya wepesi wa namna ya kuzitimiza. Sasa hatutaki kuzitimiza kwa sheria, hatutaki kuzitimiza kwa jinsi ya mwili, akaleta wepesi wa namna ya kuzitimiza. Ndio maana walivyomuuliza amri iliyo kuu ni ipi, angalia jibu lake, aliwaambia ziko amri kubwa mbili. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi Biblia inasema ndizo amri kubwa, hakuna amri nyingine iliyo kubwa kuliko hizi. Maana yake ni rahisi. Yesu Kristo alikuwa anazungumza jambo lile lile ambalo lilikuweko kwenye Agano la Kale, lakini sasa akilifunua kwa picha ya Agano Jipya, na kimsingi akituonyesha ya kwamba bado unaweza kutimiza amri 10 zile zile kwa kutii hizi amri kubwa mbili na kwa kutimiza kwa upendo. Kwa hiyo upendo ukawa umefunga hizi amri kubwa mbili na ukawa umezitimiza. Na kwa kweli ndivyo ilivyo. Ukisoma Biblia yako, amri ya kwanza mpaka ile amri nafikiri ya 4, angalia ni amri ambazo zinahusiana na mahusiano yako na Mungu, na mahusiano yako na mbingu. Na kwa hiyo anavyosema amri ya kwanza ni mpende Bwana Mungu wako, maana yake amefungamanisha amri 4 kwenye amri moja ya kumpenda Bwana. Kwa hiyo ukimpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, umetimiza amri 4 kwa kitu kimoja ambacho umekifanya. Na amri ile ya 5 nafikiri kwenda mpaka amri ya 10 ukiziangalia unaziona ni mahusiano kati ya mtu na mtu. Okay? Wengine wanasema ile amri ya 5 ni muunganiko wa hizi amri 10, na mimi nakubali. Kwa hiyo amri ya 6 mpaka ya 10 ni mahusiano baina ya watu na watu, zinahusiana kati ya watu na watu.
Na zimefungwa kwa kifungo cha upendo. Ukimpenda jirani yako hautamuibia. Ukimpenda jirani yako hautazini naye. Ukimpenda jirani yako hautamshuhudia uongo. Ukimpenda jirani yako ukiwa na upendo umetimiza zile amri zote. Kwa hiyo ndio maana alisummarize kwa kusema amri kubwa ni mbili. Ya kwanza kumpenda Bwana, ya pili kumpenda jirani yako. Na amri kumi zote ukiziangalia zimegawanyika kwenye hao makundi mawili, na ile amri ya kuwatii wazazi wako ikiunganisha kati ya hizi amri kubwa au haya makundi mawili makubwa ya amri kuu za Mungu. Sasa amri ya pili inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, wala usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Kwa hiyo ni amri ambayo inakataza kuabudu sanamu. Na watu wengi sana wamekuwa kwenye vifungo vya nguvu za giza kwa sababu ya kuabudu sanamu, na hawajui ya kwamba wanaabudu sanamu. Kwa hiyo huu mlango wa uovu ambayo kimsingi ni dhambi ambazo zimefanywa na vizazi vilivyopita ambavyo hazijatubiwa na laana za ukoo, moja ya kitu ambazo kimeshika kwa nguvu hizi ni kuabudu sanamu. Ukisoma Biblia yako utagundua huwa anaziita dhambi kubwa mbili. Ibilisi akikutafuta kwenye kila eneo la maisha yako akakukosa, atakutafuta maeneo mawili, na haya maeneo mawili yamefunga hii amri ya pili na huu mlango wa kwanza. Atakutafuta kwenye kuabudu sanamu na atakutafuta kwenye dhambi ya uasherati. Kama amekukosa kila eneo la maisha yako, atakutafuta kwenye zinaa, atakutafuta kwenye kuabudu sanamu. Watu wengi sana wanafikiri ili uabudu sanamu lazima uwe umemwacha Yesu. Kuabudu sanamu sio lazima uwe umemkana Kristo. Kuabudu sanamu sio lazima uache kusali. Kuabudu sanamu sio lazima umtukane au kumkufuru Roho Mtakatifu. Ndivyo Biblia inavyofundisha kwenye ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 15 na ule mstari wa 16 inasema namna hii kwa habari ya kuabudu sanamu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 na ule mstari wa 16. Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilicho duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hiyo kupenda dunia na vitu vilivyoko duniani au vinavyoambatana na dunia kunatafsiriwa kuwa na sawasawa na kuacha kumpenda Bwana. Na unavyoacha kumpenda Bwana na kumreplace na tamaa za dunia na kumreplace na mambo ya dunia, Biblia inatafsiri hicho kitendo kama ibada ya sanamu. Kwa hiyo huwa nawaambia watu kuabudu sanamu ni kukipa kitu chochote umuhimu, kukipa kitu chochote muda zaidi ya muda ambao unampa Mungu. Chochote ambacho unakipa muda, chochote ambacho unakipa umuhimu zaidi ya vile ambavyo unampa Mungu, hicho kitu kinafanyika kuwa sanamu kwako. Na wengi sana wamejikuta wakiabudu miungu mingine, wakiabudu vitu, wakiabudu mambo ya dunia, na wamemwacha Bwana, na hawajui hata kama wamemwacha Bwana mioyoni mwao, na wamefungua mlango kwa nguvu za giza kuwavamia aidha wao au watoto wao pasipo kujua. Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema namna hiyo. Efeso sura ya 5 mstari wa 5, Biblia nilionayo inasema namna hiyo. Efeso sura ya 5 mstari wa 5 anasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati. Angalia, hakuna mwasherati. Sasa kuna tofauti kidogo najua kati ya haya maneno, kati ya neno mwasherati, kati ya neno mzinzi. Kuna tofauti kidogo kati ya neno mwasherati na mzinzi, lakini ukiangalia kimsingi maana ni ile ile. Lakini anasema kwamba hakuna mwasherati Wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa hiyo Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili 15 hadi 16 anasema ukiwa na tamaa na mambo ya dunia, ukiwa na tamaa na mambo ya mwilini kuliko vile ambavyo unampenda Mungu, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Waefeso sura ya 5 mstari wa 5 anasema ukiwa na tamaa ya mambo ya dunia ikiwemo uasherati na uchafu na tamaa za namna nyingine, huko ndiko kuabudu sanamu. Kwa hiyo kuabudu sanamu ni kufanya kitu kwa mapenzi zaidi ya vile ambavyo unampenda Mungu, na huko kunafungua mlango wa nguvu za giza kuwa na uhalali kwenye maisha yako popote pale ulipo, iwe kwenye afya yako, iwe ni kazini kwako, iwe ni sehemu nyingine yoyote ile. Na nimesema uabudu sanamu kama ulivyo na uasherati ni milango miwili mikubwa ambayo haiachani, haiachani, na mmoja ukifunguka unaufungulia nafasi mwingine. Ukianza kuabudu sanamu au kupenda kitu chochote zaidi ya kumpenda Kristo, uwe na uhakika jambo litakalofuata ni shauku au tamaa ya kuingia kwenye uzinzi na uasherati, na ndivyo ilivyo. Na ukianza dhambi ya uasherati au tamaa ya uasherati, ujue itafungua mlango wa matendo mengine ya tamaa za mwili ambazo zitakupelekea kwenye kuabudu sanamu. Havitengani na haviwezi kutenganishwa. Na Ezekieli sura ya 24, Ezekieli sura ya 24 mstari ule wa 13 anasema namna hii kuhusiana na dhambi ya uasherati. Biblia inasema kama kuna dhambi ngumu kusafishika, Ezekieli 24 mstari wa 13 anasema ni dhambi ya uasherati. Ezekieli sura ile 24 mstari wa 13. Ezekieli sura ya 24 mstari ule wa 13. Biblia inasema namna hii. 13, Ezekieli 24, katika uchafu wako mna uasherati. Maana yake katikati ya dhambi nyingine ulizonazo, moja ya dhambi iliyoko huko ndani anasema ni uasherati. Alafu anasema kwa maana nimekusafisha, kwa maana nimekusafisha, ila wewe hukusafika. Hutasafishwa tena, uchafu wako ukutoke, hata nitapokuwa nimetuliza hasira yangu kwako. Kwa hiyo huwa anasema Biblia imetufundisha dhambi ambayo haisameheki, na dhambi isiyosameheka kulingana na Biblia ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini hapa Ezekiel anatuambia dhambi nyingine ambayo ni ngumu kusameheka, ni kama vile ni karibu na kutokusameheka. Kwa nini? Kwa sababu imelinganishwa na kuabudu sanamu, nayo ni uasherati. Kwa hiyo hapa anasema nimekusafisha lakini haukusafika, nimekutakasa lakini haukutakasika. Kwa nini? Kwa sababu katika uovu wako, katika dhambi yako mna uasherati. Kwa hiyo unaona uasherati ni mlango mkubwa wa kufungua dhambi ya kuabudu sanamu, na ukishaabudu sanamu unaelekea kukufuru jina takatifu la Kristo. Ni dhambi isiyosameheka. Na hapa anasema inawezekana unatubu kwa mambo mengi kwenye maisha yako, lakini kama uasherati ni sehemu ya maisha yako, Biblia inasema hiyo dhambi ni ngumu kutakasika. Na hapa anasema nimekutakasa lakini haukutakasika. Maana yake ni kwamba inahitaji toba maalum, na kwa hiyo inafungua mlango wa mateso kwako, inafungua mlango wa mateso kwa wazazi, watoto wako, inafungua mlango wa mateso kwa familia yako. Angalia, si watu wengi sana wameona dhambi ambayo Biblia imeagiza ikimbiwe, sio ikemewe, ni zinaa. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Kama kuna dhambi ambayo Biblia imeagiza iogopwe na sio ikemewe, sio itubiwe peke yake, ikimbiwe, ni dhambi ya zinaa. Kwa nini? Kwa sababu ni mlango mkubwa wa kuonewa na nguvu za giza, ni mlango mkubwa wa kuingiza kwenye utawala wa kibabeli, kwenye utawala wa kipepo, kwenye utawala wa kisodoma, na kutoka ni ngumu, na kwa hiyo inaleta mateso kwenye maisha yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, sentensi ndogo inasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ikimbieni Zinaa. Kwa hiyo zinaa ni dhambi ambayo si tu ya kuogopwa, si tu ya kuitubia, sharti utafute kuikimbia. Kwa nini? Kwa sababu ikija kwako inafungua mlango mwingine ambayo ni dhambi ya uabudu sanamu. Na hii dhambi ya uabudu sanamu ikija ndani yako, uwe na uhakika umefungua mlango wa kuonewa na nguvu za giza. Sasa si wengi sana wameona mstari alafu wakaona mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 inazungumza kwa habari ya kuabudu sanamu sawa sawa na vile ambavyo dhambi ya zinaa inazungumzwa. Angalia sura ya 10 Wakorintho wa kwanza mstari wa 14. Biblia inasema kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa hiyo dhambi ya zinaa Biblia imeagizwa ikimbiwe. Dhambi ya zinaa Biblia imeagizwa ikimbiwe. Lakini dhambi nyingine ambayo Biblia imeagizwa ikimbie ni dhambi ya ibada ya sanamu. Sijui kama unaona huo mlinganiko, sijui kama unaona huko kufanana. Dhambi mojawapo ambayo Biblia imeagizwa ikimbiwe kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 inasema ikimbieni zinaa. Kwa nini? Kwa sababu kila dhambi afanyayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini yeye atendaye zinaa afanya dhambi ndani ya mwili wake. Na Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa hiyo unapofanya zinaa unachukua viungo vyako, unachukua mwili wako na kuufanya kuwa mwili wa mashetani. Kwa hiyo kila unapofanya zinaa, kila unapofanya zinaa unafanya ibada ya sanamu. Na sura ya 10 hii Wakorintho wa kwanza mstari wa 14 anasema neno lile lile, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, hasemi itubieni, hasemi ikemeeni, anasema neno lile lile ambalo alisema sura ya 6 mstari wa 18, ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa hiyo ibada ya sanamu inakimbiwa sawa sawa na zinaa inavyokimbiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni dhambi ambazo ni kama haziwezi kutenganishwa na ni mlango mkubwa wa uovu na laana za ukoo na kuleta vifungo kwenye maisha ya Wakristo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa. Balaam, habari ya Balaam, kitabu cha Hesabu sura ya 22, kitabu cha Hesabu sura ya 22, 23, 24 mpaka ile sura ya 25 kinaongelea habari za Balaam na Balaki. Na Balaki anamwajiri Balaam kwenda kumlaania wana wa Israeli. Na Balaam alikuwa ni mchawi na alikuwa na nguvu ya kutabiri mambo yakatokea. Kwa hiyo Balaki alikuwa tayari kumlipa gharama yoyote ili mradi aende akamlanie wana wa Israeli. Na Mungu akaingilia kati. Kila Balaam alivyotaka kulani wana wa Israeli, Mungu, Biblia inasema, aligeuza ile laana kuwa baraka. Lakini ukisoma vitabu vya Petro wa kwanza na kitabu cha Yuda kinasema Balaam alikuwa ni mtu anayependa mapato yasiyo ya halali. Alikuwa ni mtu anayependa mapato ya hila. Kwa hiyo yeye kuchukua fedha ya mapato ambayo si halali kwake ilikuwa ndio biashara yake. Sasa ukisoma sura ya 24, ukisoma sura ya 24 ya kitabu kile cha Hesabu mstari ule wa 14, sura ya 24 ya kitabu cha Hesabu mstari wa 14, unaona Balaam akimwambia Balak baada ya kuwa wametoa sadaka mara tatu mara nne na Mungu amekataa kupokea ile sadaka ya kuwalaani wana wa Israeli. Unaona Balaam akimwambia Balak kwa sababu ya ile tamaa aliyokuwa nayo ya pesa, kitu ambacho atafanya ili kuwalaani wana wa Israeli. Na anamwambia sura ya 24 mstari wa 14 kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 14, Balak anamwambia Balaki, basi sasa tazama, ninakwenda kwa watu wangu, haya nitakuarifu mambo ambayo watu hawa watakayowatenda watu wako siku za mwisho. Kwa hiyo Balaam Ni kama anamwambia siri Balaki ya kwamba japokuwa Mungu amezuia Israeli wasilaaniwe, japokuwa Mungu amezuia kupitia sadaka na ujira unaotaka kunipa nisiwalaani Israeli, lakini iko siri ambayo ninaijua, nami nitakwenda kwa watu wangu, kwa sababu hii biashara imeshindikana, lakini nitakuarifu mambo ambayo watu hawa watakayoyatenda watu hawa siku za mwisho. Sura ya 31 mstari wa 16, sura ya 31 kitabu cha Hesabu mstari ule wa 16, unaona Biblia ikituambia ya kwamba Balaam alimwambia hiyo siri Balaki, na alivyomwambia hiyo siri Balaki na Balaki akaitekeleza, wana wa Israeli waliingia mtegoni, japokuwa walikuwa wamezuia kwa sadaka mara nne, kwa laana ambazo Balaki alitaka zielekezwe kwao mara nne, na hawakuweza kufanikiwa. Lakini sura ya 31 mstari wa 16 Biblia inasema, tazama hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaamu. Kwa hiyo Balaamu alitoa shauri ambalo hilo shauri alimpa Balaki, na Balaki alivyolichukua hilo shauri akawapa wana wa Israeli. Na shauri lenyewe anasema wamfanyie Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori, na kwa hivyo pigo lilikuwa katika mkutano wa Bwana. Kwa hiyo Balaamu alijua siri ya kwamba japokuwa hao watu wamefanikiwa, japokuwa hao watu wamebarikiwa, japokuwa hao watu wamemtegemea Mungu na sikuweza kuwalaani kwenye mambo mengine yote, kuna mlango ambao ni mwepesi kuwapata, na nikiwapata kwenye huu mlango laana itawafikiria. Sura 31:16 inaita hilo jambo ya kwamba ni jambo la Peori. Sura ya 25 ya kitabu cha Hesabu inatuambia jambo lenyewe. Sura ya 25 ya kitabu cha Hesabu mstari wa kwanza inasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao, ambayo unajua Mungu wa Israeli alikuwa amewakataza wasiabudu miungu nyingine. Mstari wa 3 anasema ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Ndio sura 31 mstari wa 16 anasema hilo kosa la Peori. Kwa hiyo kosa la Peori ni wana wa Israeli walijiungamanisha na Baali Peori. Alafu anasema hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Phineas mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli, nao walikufa kwa hilo pigo, walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Nafikiri moja ya eneo ambao wana wa Israeli walikufa kwa wingi sana ni hili eneo. Sasa angalia nini ambacho kilisababisha wapate hili pigo. Mambo mawili: sadaka ambayo walijiungamanisha nayo, ambayo hii sadaka ndani yake ilikuwa imeambatana na uzinzi. Na kwa hiyo uzinzi na kuabudu sanamu ni dhambi ambazo ni kama hazitengamani, haziwezi kutenganishwa. Kimsingi uzinzi ni ushirika mchafu wa watu ambao wanaabudu sanamu. Kama vile ambavyo sisi tunafanya ushirika mtakatifu, wanaoabudu sanamu Tendo la ndoa kwao ni ushirika, na kwa hiyo hawamalizi ibada zao mpaka wamefanya hilo tendo. Na ndio maana wengine wengi sana ambao inawezekana hata wako katikati yetu hawashiriki, inawezekana uzinzi kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya ndoto, kwa sababu ya vifungo vya ukoo, kwa sababu ya vifungo vya familia, kwa sababu ya maagano ya ukoo, wamejikuta wakishiriki tendo la ndoa pasipo kupenda. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada ambayo inahitajika ili kuingiza kwenye laana na kifungo cha nguvu za giza. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kimefungamanishwa na ile amri ya pili ya kuabudu sanamu ni dhambi ya uzinzi, na dhambi ya uzinzi inafunguliwa taratibu na kupenda mambo ya dunia kuliko kumpenda Mungu ndani yako. Biblia imetoa mwongozo wa uponyaji juu ya ile eneo. Biblia imetoa mwongozo wa uponyaji juu ya ile eneo. Na jambo la kwanza ambalo Biblia imetupa ni toba juu ya vizazi vilivyopita. Toba juu ya vizazi vilivyopita, juu ya mababu na mabibi. Unaliona hilo kwenye Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari ule wa 40. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari ule wa 40. Kama unaona kuna shida ya namna hii, Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 40 anasema, nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu, tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume. Kwa hiyo ukitaka kutoka kwenye huo mtego, ukitaka kutoka kwenye huo mlango, moja ya suluhisho la kibiblia ni toba ya kukiri mambo yaliyofanywa na vizazi vilivyopita. Lakini jambo la pili ni toba kwa ajili yako mwenyewe. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza, Injili waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, tukizikiri dhambi zetu. Kwa hiyo ni toba kwa ajili yako mwenyewe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 15, makosa ya wengine, kusamehe makosa ya wengine, kusamehe makosa ya wengine. Kama kuna watu ambao wamekuingiza kwenye hii dhambi, kama Balaamu alivyoingiza Israeli, Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi ule 15, kusamehe makosa ya wengine. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yenu, Baba wa mbinguni naye hata kusameheni makosa yenu. Na jambo la nne au suluhishi la nne la kutoka kwenye hiki kifungo au kwenye mlango ni kazi ya ukombozi, kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo aliyoifanya. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anatuonyesha jinsi ambavyo alitukomboa kutoka kwenye hizo laana na vitu vya namna hiyo. Sura ya 3 mstari wa 13, Yesu alitukomboa katika laana ya Torati. Yesu alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyeangikwa juu ya mti. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, watu wengi tunaujua kwa moyo, watu wengi tunaujua kwa moyo ya kwamba kila ambaye amemkiri Kristo na amekombolewa, jambo mojawapo ambalo linafanyika, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, iliyokuwa na uadui kwetu, Biblia inasema akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kazi ya msalaba ya Yesu Kristo inaondoa mlango wa uovu, inaondoa mlango wa laana, inaondoa vifungo vya uasherati, inaondoa vifungo vya uabudu sanamu ambavyo ni mlango mkubwa wa kuonewa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa pili, na tutamaliza hapa. Mlango wa pili ambao ni kati ya ile milango minne mikubwa nimekuambia ya kuvamiwa au kuonewa na nguvu za giza na kukosa ule ushindi wa Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19 ni maumivu ya hisia au maumivu ya moyo. Maumivu ya hisia au maumivu ya moyo, maumivu ya hisia au maumivu ya moyo. Moyo unapoumia au unapokuwa na maumivu ya hisia, ni mlango mkubwa sana wa nguvu za giza kufanya kituo kwenye maisha yako na kusababisha magonjwa mengine mengi ambayo mengine hata usingetarajia kwenye maisha ya wanadamu. Na nimesema mara nyingi ya kwamba moyo wa mwanadamu, jinsi ambavyo Mungu ameumba, umepewa kiwango cha kuweza kuvumilia maumivu, cha kuweza kuvumilia majonzi, cha kuweza kuvumilia mzigo ambao unaweza kukaa ndani ya moyo wake, na si zaidi ya masaa 12. Ikizidi huo muda, moyo wa mwanadamu hauwezi kustahimili. Na huo uchungu unapozidi huo muda, unatoa kibali kwa mapepo, unatoa kibali kwa majini, unatoa kibali kwa nguvu za giza kupata mpenyo wa kuingiza ajenda zake. Waefeso sura ya 4, Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 26 ndivyo ambavyo wanatuagiza. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 ndivyo ambavyo wanatuagiza. Inasema mwe na hasira, mwe na hasira, ila msitende dhambi. Alafu angalia, anatupa kanuni, anasema jua lisichwe, jua lisichwe na uchungu wenu, na uchungu wenu bado haujawatoka. Mstari wa 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano. Kama unataka uzima, kama unataka ushindi, kama unataka kufanikiwa, anasema yaondoke kwenu. Na hasira na ghadhabu viondoke kwenu, na visikae hata jua kabla ya jua kuchwa, vikiwa ndani yenu. Ule mstari wa 26. Ayubu sura ya 21, Ayubu sura ya 21 mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 25 anatuonyesha ya kwamba kuna milango miwili mikubwa, mmoja wa kukufanikisha, mwingine wa kukuletea shida na laana ya vifungo vya nguvu za giza kwenye maisha yako. Ayubu sura ya 21 mstari ule wa 22 hata ule mstari wa 25. Ayubu 21 mstari wa 22. Biblia inasema, kwani ana furaha gani katika mbari yake baada yake, hesabu ya miezi yake itakapokwisha kutwa katikati? Je, mtu awaye yote atamfundisha Mungu maarifa? Naye ndiye awahukumuye walioko juu. Mstari wa 23 anasema ufunguo mmojawapo, mmoja hufa katika nguvu zake kamili, mwenye kukaa salama na kustarehe. Kwa hiyo kuna watu ambao hata kufa, hata uzee wao wanakufa katika nguvu zao kamili, wanakufa katika salama, wanakufa katika kustarehe. Afangalia jambo la pili, anasema vyombo vyake vimejaa maziwa na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaishi maisha ya ushindi, anaishi maisha ya kufanikiwa mpaka anavyokufa. Biblia inasema hapa ya kwamba yeye anakuwa ni salama na kustarehe, na vyombo vyake vimejaa maziwa. Alafu anasema na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Kwa hiyo haijalishi ni mzee kiasi gani, haijalishi ana umri mkubwa kiasi gani, mpaka ambapo mwisho wa siku zake unafika, moja ya sifa ya mtu wa namna hii ambaye amemtumainia Kristo, mafuta ya mifupani mwake ni laini. Alafu angalia mstari wa 25, anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho. Kwa hiyo upande wa pili kuna mtu ambaye ameruhusu uchungu kukaa rohoni mwake, ameruhusu maumivu kukaa rohoni mwake, ameruhusu hasira kukaa moyoni mwake, ameruhusu ghadhabu kukaa rohoni mwake. Ayubu anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe, asionje mema kamwe. Kwa nini? Kwa sababu ameruhusu uchungu kukaa ndani yake. Na leo nitakupa kufungua kidogo habari ya uchungu na mahusiano hii yanayosema ya mafuta kwenye mifupa yako, na Mungu ananisukuma kuombea hili jambo leo. Kuna watu ambao wana magonjwa ambayo yamesababishwa Na uchungu ambao wameweka ndani ya mioyo yao, yamesababishwa na huzuni ya muda mrefu ambao wamebeba ndani ya mioyo yao, wamesababishwa na ghadhabu ya muda mrefu na mizigo ya muda mrefu ambayo wameweka ndani ya mioyo yao. Na moja ya viashiria hapa Ayubu anatuambia ni mafuta kukauka ndani ya mifupa yao na kuwa na uchungu ndani ya mioyo yao, na wamekufa katika uchungu wao wasionje mema kamwe. Na unavyofanya namna hiyo unaruhusu nguvu za giza kama ambavyo nimesema kukuvamia. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19 unaweza kusoma kwa muda wako, na Waebrania sura ya 12 mstari wa 15 unaweza pia kusoma kwa muda wako. Madhara ya kuweka uchungu ndani ya moyo wako, madhara ya kuweka uchungu ndani ya moyo wako. Nitakupa mifano miwili mikubwa ambayo ni madhara makubwa ya kuweka uchungu kwenye moyo wako. Mfano mmoja nitakupa ni wa Absalom. Absalom anayepatikana kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili ile sura ya 13 mstari wa 20 hata ule mstari wa 39. Samueli wa pili sura ile ya 13 mstari wa 20 hata ule mstari wa 39. Ukipata muda unaweza kusoma ile sura nzima ya 13. Ni habari za Absalom na Amnon na dada yao Tamari. Habari za Absalom na Amnon na dada yao Tamari. Kama si msomaji sana wa Biblia, nitakupa historia kidogo. Absalom alikuwa na umbu lake, dada yake ambaye anaitwa Tamari. Na Biblia inamueleza udada kwamba alikuwa ni dada mzuri. Lakini kwa mama mwingine Daudi alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Amnon. Na Amnon alikuwa amemtamani Tamari ambaye alikuwa ni dada wa Absalom. Sasa kwa jinsi ambavyo alikuwa amemtamani, Biblia inasema mpaka moyo wake ulikuwa unaugua, na inasema alikuwa anakonda kila siku kwa kumtamani dada yake. Dhambi ya uzinzi kama ambavyo nilikwambia ni mlango wa kuonewa na nguvu za giza. Kwa hiyo shauku ya uasherati na uzinzi ambao ni uabudu sanamu ikaibuka ndani ya Amnon. Na alikuwa na rafiki yake Abinadabu. Na huyu rafiki yake Biblia inamueleza ya kwamba alikuwa ni mwelevu. Kwa hiyo akamshauri huyu Yonadabu, anaitwa Yonadabu huyu rafiki yake, akamshauri Amnon kitu cha kufanya. Akamwambia, jifanye unaumwa, na ukijifanya unaumwa mwambie Daudi baba yako ya kwamba umetamani kula chakula kilichoandaliwa na Tamari dada yako. Na kisha Tamari akiandaa chakula akikileta, mwambie akilete chumbani, na wafukuze watu wote walioko chumbani, ubaki na Tamari, na ndipo utakapomtenza nguvu uingie kwake. Na Amnon akafuata ule ushauri. Alivyofuata ule ushauri, na Tamari alipokileta kile chakula chumbani, Amnon akawafukuza watu wote, na kweli akambaka dada yake ambaye ni Tamari, akambaka akalala naye. Sasa angalia, Tamari alikuwa ni dada wa damu wa Absalom, wa mama mmoja na baba mmoja. Kwa hiyo ule mstari wa 20 wa sura ya 13, Biblia inasema hivi. Hiyo habari ambayo nimekwambia ni sura ya 13 Samueli wa pili mstari wa kwanza hadi ule wa 19. Mstari wa 20 Biblia inasema huyo Absalom ndugu yake akamwambia, je, amekuwa nawe Amnon nduguyo? Ila sasa tulia dada, ni nduguyo. Alafu anamwambia usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalom. Na mstari wa 21 Biblia inasema, na mfalme Daudi aliposikia maneno hayo yote alikasirika sana. Ila Absalom, mstari wa 22, ila Absalom hakusema na Amnon kwa heri wala kwa shari. Nataka uone hili jambo. Absalom hakusema na Amnon kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Kwa hiyo Absalom alikasirika. Absalom alipata uchungu ya kwamba kwa nini Amnon amembaka dada yake Tamari. Na wakati akimwambia Tamari ya kwamba asiweke moyoni hilo jambo na asiwe na uchungu dhidi ya Absalom, dhidi ya Amnoni, Absalom mwenyewe alikuwa ameliweka moyoni. Biblia inasema alikuwa ameliweka moyoni, akamchukia Absalom, akamchukia Amnoni. Na mstari wa 23 Biblia inasema jambo la ajabu sana. Ikawa baada ya miaka miwili mizima, baada ya miaka miwili mizima, Absalom alikuwa mwenye kukata manyoya ya kondoo huko Bali Hasori uliopo upande wa Efraim. Naye Absalom alika na mfalme. Absalom akamjia mfalme akasema, tazama sasa mimi ni mtumwa wako, ninaona wakata manyoya ya kondoo. Basi mfalme na aende na kusihi na watumishi wake pamoja nami mtumwa wako. Mstari wa 25, mfalme akamwambia Absalom, sivyo, asikubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalom kwamba huji na kusihi mwache ndugu yangu Amnoni aende nasi. Mfalme akamwambia, kwa nini aende nawe? Lakini Absalom akamsihi sana, naye akamwacha Amnoni na wana wote wa mfalme waende naye. Kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa na mvinyo, nami nitakapoambia mpigeni Amnoni, ndipo muweni, msiogope, si mimi niliyewaamuru. Iweni hodari, iweni na ujasiri. Mstari wa 29, basi watumishi wa Absalom wakamfanyia Amnoni kama alivyoamuru Absalom. Ndipo wakamfanyia Amnoni kama alivyoamuru Absalom. Ndipo wakaondoka wana wote wa mfalme, wakapanda kila mtu nyumba wake, wakakimbia. Nataka uone jambo gani? Absalom alikuwa na uchungu, alikuwa amekasirika kwa sababu Amnoni alikuwa amemtenza nguvu, alikuwa amembaka ndugu yake Tamari. Na Biblia inasema jambo la ajabu, kwa miaka miwili Absalom hakusema neno baya wala hakusema neno zuri kwa Amnon. Kwa hiyo kama ni kucheka naye alikuwa anacheka naye, kama ni kuongea naye vizuri alikuwa anaongea naye vizuri. Hakumwonyesha jambo lolote baya aliyokuwa nalo ndani ya moyo, lakini moyoni mwake alikuwa anaumia. Moyoni mwake alikuwa ameumia. Moyoni mwake alikuwa ameumia na anaendelea kuumia kwa miaka miwili mizima, Biblia inasema. Na wako watu wengi sana katikati yetu wanashangaa maisha yao hayafanikiwi, wanashangaa biashara zao haziendelei, wanashangaa kazini kwao mambo hayaendi, wanashangaa huduma zao haziendelei. Kwa nje wanafikiri wako salama, kwa ndani kuna watu wamewabeba. Kwa nje wanafikiri ya kwamba wako sawa, hata ukiwaangalia unaona ni kama wako sawa sawa, lakini ndani ya mioyo yao kuna watu wamewabeba. Mimi sijui kwa muda gani, lakini wengine miaka miwili, wengine miaka mitatu, wengine miaka 7, wengine miaka 8, wengine miezi kadhaa. Ukisikia shuhuda za watu ambao tuko nao kanisani, ambao tuko nao, inawezekana sio kwenye ibada tu, kwenye vikundi mbalimbali vya fellowship ambako tunatembea, ni waumini wazuri, wauziaji wazuri wa fellowship, ni waombaji wazuri, lakini ndani yao ni kina Absalom ambao wamembeba Amnon. Sasa angalia, kwa miaka miwili mizima wamekaa na ule uchungu. Baada ya miaka miwili Absalom anatengeneza hila na anawaambia watumishi wake ya kwamba nitakapowaambia muueni Amnoni, mpigeni muue. Na ndivyo ilivyotokea. Akawaagiza watumwa wa mfalme na wakamuua Amnoni kulipiza kisasi cha dhambi ya ubakaji ambayo imefanywa kwa dada yake miaka miwili nyuma iliyopita. Usifikiri uko salama kubeba maumivu moyoni mwako zaidi ya masaa 12 ambayo nimesema. Haijalishi mtu amekukosea namna gani, kitu tulicho nacho na kimbilio tulilo nalo pekee ni kuachia hayo maumivu na kusamehe kibiblia, sio kwa ajili ya mtu ambaye unamsamehe. Kusamehe kibiblia sio kwa ajili ya Mungu. Mungu alitufundisha kanuni ya ajabu kwenye Isaya ya kwamba anayafuta makosa yetu kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu anasamehe kwa ajili yake mwenyewe, wewe pia unatakiwa usamehe kwa faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua inawezekana kuna mambo magumu umepitia. Inawezekana ni mambo magumu ambayo ukimweleza mtu mwingine yanaweza akawa hayasameheki. Nimejifunza jambo moja, Hasa kwenye usuluhishi wa mambo ya ndoa. Ukimsikiliza mtu mmoja akikuhadisia jinsi ambavyo mwenzake anamuumiza, unaweza ukatoka na machozi au ukasema hii ndoa anaifuta sahihi kwa sababu huyu jamaa ni mnyama sana au huyu mama ni mnyama sana. Na kumbe hujajua, muda kidogo tu mtu wa upande wa pili naye akija akikusimulia, unashangaa naye unamwonea huruma ile ile. Kwa hiyo nimejifunza kusikiliza pande zote mbili kwa makini sana, alafu ndio unaweza kuwasaidia watu vizuri. Kwa sababu ukisikiliza upande mmoja ambao umebeba uchungu, unaweza ukafikiri wanayoongea yote ni sahihi na ukatoa hukumu ambayo haiko sawa sawa sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wamebeba uchungu ndani yao, aidha kwenye ndoa zao, wamebeba uchungu ndani yao kwenye mahusiano yao, wamebeba uchungu ndani yao kwa sababu ya jinsi ambavyo kazini kwao hakwendi vizuri na mabosi wao, na mioyo yao imeumia kwa miaka mingi na hawajaachilia. Na kwa kadri ambavyo hawaachilii, nakwambia ni swala la muda, ni madhara yale yale ya Absalom kwa Amnoni ambayo yatatokea kwenye maisha yako ya kiroho. Inawezekana usimuue Amnoni wa kimwili, lakini ukaua nafasi yako ya ajira ambayo ulikuwa umeandaliwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana kwa sababu hawataki kuachilia uchungu, na kwa sababu uchungu kazi yake ni kuua moyo, wameweka ule uchungu kwa ajili ya bosi wao. Alafu angalia, miaka miwili, miaka mitatu, miezi sita, wamejidai kuvumilia na wasisamehe. Alafu inatokea jambo dogo baada ya miezi 6, jambo dogo baada ya mwaka mmoja, jambo dogo sana baada ya miaka miwili, na hilo jambo likitokea linaibua ile hasira ndani yao. Ile hasira ndani yao ikiibuka, angalia, wanakuja na ile staili ya watu wa mjini, wanasema ngoja leo nimtolee uvivu. Na wakisema ngoja nimtolee uvivu, kwa miaka miwili ameonewa, hajawahi kutoa neno baya mdomoni mwake. Kwa miaka miwili ameonewa, hajawahi kujibu vibaya. Kwa miaka mitatu ameonewa, hajawahi kujibu vibaya, lakini ameweka uchungu ndani yake. Sasa ile nyongo kwa sababu imetengenezeka, anapokosewa kidogo saa hii anasema nimeshindwa kuvumilia. Sikiliza, akitoa neno baya saa hiyo, kumbe ndio saa hiyo bosi wake alikuwa na barua ya kumpandisha cheo. Saa ile ile ambayo mema yako yalikuwa yanakuja, ndio saa hiyo hiyo uchungu uliokuwa umeufuga unakunyima nafasi ambayo kiroho ulikuwa umeandaliwa. Kwa hiyo sharti ujifunze kuachilia, sharti ujifunze kujua kwamba uchungu, hasira ni mtego ambao ibilisi anaweka ndani yako ili kuzuia mafanikio yako ya kiroho. Nikupe mfano wa pili alafu tutamaliza. Mfano wa pili unapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 34. Mwanzo sura ya 34 mstari wa 7. Jambo moja ambalo nataka nikuhakikishie, inawezekana ulijui. Ibilisi akiwa ni baba wa ulimwengu wa giza, yuko very strategic kama vile Mungu wetu alivyo kwenye ulimwengu wa nuru. Kwa hiyo naye anajua kusoma utimilifu wa wakati. Na kwa kadri utimilifu wa wakati wako unavyokamia, anajua kusoma ishara fulani fulani kwenye maisha yako. Akiziona hizo ishara fulani fulani kwenye maisha yako, anajua umekaribia kufanikiwa. Hajui ni lini, hajui muda, lakini anajua huyu bwana yuko kwenye majira ya kufanikiwa kwake. Na akijua hilo, muda wote katika hicho kipindi ndipo atakapohakikisha kwamba udhaifu ulioubeba unajidhihirisha. Ni jambo la kiroho. Inawezekana kuna kitu umekificha kwa muda mrefu na shetani ana shida. Inawezekana kuna uchungu umeweka ndani yako kwa muda mrefu, ibilisi ana shida, anakuangalia. Jambo ambalo usilojua ni kwamba anafanya timing. Siku, majira, nyakati ambazo anajua umekaribiwa kuinuliwa. Unasema amejuaje? Ibilisi anaona mtu yoyote ambapo anakwenda kiwango kingine cha kiroho, moja ya kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yake, kiwango cha malaika kumtumikia kinaongezeka. Kwa hiyo ukitaka kuinuliwa, ukitaka kupanda kiroho kwenye eneo lolote, kazini, kwenye ndoa, Kwenye utumishi, Mungu akitaka kukunyanyua kiwango kingine, moja ya ishara ambayo anaachilia kwenye maisha yako ni kuongeza kiwango cha malaika ambao wanakutumikia. Kwa hiyo Ibilisi anaona kama ulikuwa una ulinzi kidogo, anaona ulinzi umeongezeka. Kama alikuwa anaona anaweza akakuonea kidogo, sasa anaona ni kazi kukuonea. Akishaanza kuona unalindwa lindwa zaidi ya jana, anajua huyu kuna kitu kiroho ambacho kinakaribia kuachiliwa. Muda huo ndio muda ambao kama ni dhambi alikuwa anakuficha ficha, anaiachia. Kama ni kitu alikuwa anakifanya sirini, anakiachia wazi. Unasema nimekifanya kwa miaka mingi bado hakijaleta shida. Ni kwa sababu Ibilisi hakuwa na shida kwa muda huo unaokifanya, lakini sasa anajua mafanikio yako yamekuja, ndipo anapokiachilia na inakuwa ni shida. Sikilize, angalia kwenye fellowship zetu nyingi, wapendwa wengi sana inawezekana wanafanya uzinzi kwa kujificha, na shetani inawezekana hana shida. Inawezekana hana shida, amewaacha, amewastili, wala hana shida, mtajificha, hana shida. Sikia, ikifika muda ya kwamba Ibilisi anaona sasa unataka kuinuliwa kiwango kingine, ni uzinzi ule ule ulikuwa unafanya. Ikifika muda anaona unataka kuinuliwa, anaweka mimba ambayo huwezi kuificha. Sasa inakuwa ni wazi. Anaweka kukosea kwenye mazingira ambayo kila mtu atashangaa kwa nini umekosea. Anaweka kukosea kwenye mazingira ambayo kila mtu atakutoa heshima. Kwa nini? Kwa sababu ndio kazi yake. Kazi ya Ibilisi ni kuchinja, kazi ya Ibilisi ni kuua, kazi ya Ibilisi ni kuharibu. Hakuna wema ambao anaubeba. Ibilisi akikupa wema, anakunonesha tu ili aje akuchinje wakati ambako atachukua mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo sura ile ya 34, kuwa mwanafunzi mzuri, nenda kasome ile sura nzima. Lakini kuna habari ya binti mmoja anaitwa Dina. Na Dina alikuwa na kaka zake wawili ambao ni Simon. Of course alikuwa na kaka wengi, lakini Simon na Lawi walikuwa ni kaka zake wa damu ambao walikuwa wanampenda dada yao Dina. Na Biblia inasema ile sura ya 34 Mwanzo mstari wa 7, Biblia inasema wanawe Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana. Waliposikia hayo yapi? Mstari wa 5 na mstari wa kuanzia ule wa kwanza unaweza kuipata hii habari. Anasema basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori, angalia, Mhivi mkuu wa nchi, akamwona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo. Akampenda huyo msichana, akasema na huyo msichana kwa maneno mazuri. Alafu anasema Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema unipatie msichana huyo awe mke wangu. Mstari wa 5, basi Yakobo akasikia kwamba amembikiri Dina binti yake na wanawe waliokuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Ndio ile mstari wa 7 anasema wanawe Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana, alafu wakakasirika mno. Kwa hiyo kwanza walisikitika, pili wakakasirika mno, kwa sababu wamefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka. Mstari wa 8, Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu imemtamani binti yenu, tafadhali mpeni amoe. Mstari wa 14 akawaambia, hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbo letu mtu asiyetahiriwa, ingekuwa aibu kwetu. Mstari wa 15, lakini kwa sharti hili na tutapatana nanyi mkiwa kama sisi, akitahiriwa kila mwanaume wa kwenu. Mstari wa 24, mstari wa 24 unatuambia wajamaa walikubali wakatahiriwa. Na mstari wa 24, wakawasikia Hamori na Shekemu mwanawe, wote wakatoka katika lango la mji wake, ule mji mzima, wakatahiriwa kila mwanamume, wote wakatoa katika lango la mji wake.
Mstari ule wa 25, ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeon na Lawi, nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote. Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Nachotaka uone ni kwamba hasira waliokuwa nao ndugu walivyokasirika na masikitiko waliokuwa nayo, Biblia haituambii alikaa kwa muda gani, haituambii walisikitika kwa muda gani, haituambii hasira hawa Simon na Lawi walikaa nayo kwa muda gani, lakini ninachojua ni kwamba ndani yao walikuwa wamekasirika. Japokuwa walimwacha Dina kwa Hamori, japokuwa walikuwa wamemwacha Dina kule binti yao, japokuwa walikuwa wanapanga mipango ya Shekemu kumuoa Dina, ndani ya mioyo yao walikuwa na uchungu, ndani ya mioyo yao walikuwa wamekasirika. Hatuambiwi kwa muda gani, ila tunachokijua ni kwamba wakafanya makubaliano na Hamori baba wa Shekemu, wakakubaliana ule mji wote watahiriwe. Na kwa sababu ilikuwa ni agano la Mungu wa Israeli, hawa watu wa Hamori hawakujua namna ya kuliendea, na Simon na Lawi hawakuwapa siri, wakawaacha wafanye kienyeji kama tungeongea kwa lugha ya sasa hivi. Na Biblia inasema walivyotahiriwa waume wote mji mzima wakaugua. Na walivyougua, Simon na Lawi hawakuwaendea siku ya kwanza. Biblia inasema wakasubiri siku ya kwanza, wakasubiri siku ya pili, wakasubiri siku ya tatu. Wakati wakiumwa sana, Simon na Lawi wakawaendea, wakawaua wanaume wote wa ule mji kwa upanga, na wakamchukua Dina binti yao. Ninataka uone uchungu ambao ulikuwa umewekwa ndani ya Simon na Lawi, uchungu ambao walikuwa wameweka kwa ajili ya madhara ambayo dada yao alikuwa amefanyiwa, ni uchungu ambao uliosababisha waue taifa zima la wana wa Hamori. Sio tu wamuue Shekemu na baba yake, lakini waue wanaume wote wa mji kwa sababu ya uchungu waliokuwa wamekaa nao ndani yao. Na ndio maana Biblia inatuagiza, Waefeso nimekusomea ile sura ya 4 mstari wa 26, uwe na hasira lakini uwe na kiasi, usiache uchungu ukakaa ndani yako hata jua likachwa. Kabla ya jua kuchwa, huo umeondoa huo uchungu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu uchungu unaweza ukaleta madhara kwanza kwenye roho yako mwenyewe, lakini pili inaweza ikawa kwa taifa zima, inaweza ikawa kwa familia yako, inaweza ikawa si tu kwa mume wako na watoto wako, lakini na vizazi vyenu baada yenu vikabeba huo uchungu, na mkajikuta vizazi vyenu vyote vimeharibika na kwa ajili ya huo uchungu. Jambo moja kubwa sana ambalo nataka ulione kwenye Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Moja ya kitu ambacho uchungu umeambatana nacho kwenye maisha na unapoweka moyoni, uchungu unafunga kusikia sauti ya Mungu. Uchungu, Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Uchungu, moja ya madhara ya uchungu nataka uone kwenye Kutoka sura ya 6 mstari wa 9, anasema Musa akawaambia wana wa Israeli maneno hayo, lakini hawakumsikiliza. Watu wengi sana hata ukiwashauri mambo ya kufanikiwa kwao hawakusikilizi. Na unashangaa kwa nini hawasikilizi? Unashangaa kwa nini hawachukui wakaimplement. Wangetegemea hayo mambo mepesi sana. Na hapa anasema sababu. Anasema Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa. Kwa nini? Kwa ajili ya uchungu wa moyo. Kwa hiyo uchungu wa moyo unapokuja na utumwa mgumu unapokuwa ndani ya moyo wako, unafunga kusikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi utashauriwa na nani, haijalishi utaamriwa na nani kama mna ugomvi, haijalishi utapatanishwa na nani. Moja ya kazi ya uchungu kwenye maisha yako ni kufunga masikio ya rohoni. Ndio maana utawaona watu Inawezekana katika mambo mengine yote wakaongea vizuri, lakini inapokuja kwenye kupatana hawataki kuelewana. Inapokuja kwenye kuelewana hawataki kuelewana. Inapokuja kwenye kusamehe na kuachilia wanasema nimemsamehe lakini sitamwachilia. Na ni kibiblia. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kazi ambayo uchungu inafanya kwenye maisha yako ni kufunga masikio yako ya rohoni ili usisikie sauti ya Mungu, usisikie sauti ya wana wengine wa Mungu wanaokushauri ili kufunguliwa. Kila unaposhauriwa kuna sauti nyingine ambayo inasema ndani yako, na ule uchungu umeibeba hiyo sauti, na unashindwa kupokea kuendelea mbele kwako kwa sababu hauwezi kusikia sauti ya Mungu ambayo anakusemesha ili uweze kufunguliwa. Jambo la mwisho ambalo nataka nikuonyeshe na kwa nini ni muhimu. Kwa nini ni muhimu ujifunze kuachilia. Huu ni mlango mkubwa wa pili wa nguvu za giza na kuonewa na nguvu za giza kwa wapendwa wengi sana, hata watu waliookoka. Nawaambia watu siku zote namna hii, mtu yoyote aliyeokoka hawezi akawa possessed, hawezi akamilikiwa na nguvu za giza. Unapomkiri Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nguvu za giza haziwezi kukaa ndani yako. Lakini unisikilize, mtu yoyote yule hata ambaye ameokoka kwa kiasi gani, anaweza akawa influenced, anaweza akashawishika na nguvu za giza. Na nguvu za giza zikikushawishi ukakubali kushawishika, umefungua mlango wa kuonewa. Kwa hiyo unaweza ukapigwa na magonjwa, unaweza ukapigwa hali yako ya uchumi, unaweza ukapigwa huduma yako, sio kwa sababu hujaokoka, si kwa sababu umeshuka kiroho, kwa sababu una uchungu ndani ya moyo wako, umeshindwa kuachilia huo uchungu. Na uchungu, moja ya kitu unafanya ni kuziba masikio yako ya rohoni. Kwa hiyo Mungu akikusemesha hausikii, na kwa sababu hausikii, mwili wako wa kiroho ukifunga kusikia sauti ya Mungu, unafungua masikio kwenye sauti nyingine, na moja ya hizo sauti inaweza ikawa ni sauti ya uchungu ambao umebeba ndani yako, na ni mlango mkubwa wa nguvu za giza kupitia kukusemesha mambo ambayo yanaweza kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikuhakikishie watu wengi sana ambao wamekuwa kwenye huduma kwa muda mrefu wameanguka katika dhambi, wametenda yasiyo mapenzi ya Mungu, na baada ya kutenda wameshangaa kwa nini wametenda, na wakaja kugundua ni kwa sababu kuna vitu ambavyo walishikilia ndani ya moyo yao vikafunga sauti ya Mungu kwao, na badala yake Ibilisi akanong'oneza, akapitisha ajenda yake kwenye masikio yao, na wakajikuta wamefuata ile sauti wakifikiri ni sauti ya Mungu, na ikawaletea shida. Nataka nikwambie, kama uko kwenye ndoa, hakikisha usiku hauishi hamjarekebisha kama mmekoseana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa lazimu kukesha, mkeshe mpaka mrekebishe hiyo shida. Ikishindikana, mkubaliane mnapumzika masaa mawili, iwe ni ajenda ya kwanza kesho yake. Muhakikishe mmerekebisha, kwa sababu msiporekebisha, uchungu unavyozidi kukaa ndani yenu, angalia, hauleti madhara kwenu tu, utahama kutoka kwenu, utaenda kwa watoto. Ukienda kwa watoto, mtawaletea shida. Nilikuwa nasikiliza jana, tunafikiria ujuzi, kesi ya wanandoa fulani wanagombana kwenye ndoa, na ni wa umri mkubwa, usifikiri ni vijana wadogo, Wakristo wana umri mkubwa karibu miaka 60 sasa, wanastaafu nafikiri mmoja mwakani, mwingine nafikiri wote mwakani kama sikosei, wanastaafu, lakini wana ugomvi mkubwa wa ndoa ambao ukiusikiliza unashindwa kuelewa kwa nini hawaelewani. Alafu wameshindwa kuelewana wao watu wazima, sasa wanauleta kwa watoto. Sasa angalia, wana watoto wawili. Mtoto wao wa kwanza tayari wamemharibu kwa sababu ya huo ugomvi, na wao wanakiri ya kwamba tumemharibu. Kwa hiyo wanajua. Mtoto wao wa pili, huyo wa kwanza wa kike, mtoto wao wa pili wa kiume, wanakaa naye nyumbani sehemu, lakini wamempa nyumba ya uani. Huyu mtoto wa pili naye anaishi na binti wa watu.
Hapo hapo nyumbani ambako wazazi wako, na wameshindwa kumkataza. Kwa nini wameshindwa kumkataza? Kwa sababu kuna mambo yao mengi ya ugomvi wa ndoa wamemsimulia huyu mtoto, na kwa hiyo wanasema tukimkataza kwa mambo ambayo tumeshamsimulia, yeye mwenyewe atatushangaa. Kwa hiyo wanaishia kutafuta watu wa nje ndio waje waongee na huyu mtoto, wamwambie unachokifanya sio sahihi. Sasa angalia mambo walio nayo wamebeba ndani yao. Huyu akikusimulia ukimsikiliza, na mwingine wa pili akikusimulia ukamsikiliza, unaona ni mambo ambayo wangeweza wakakaa wakaongea wakamaliza. Shida ni nini? Hakuna anayetaka kukaa na akamsikiliza mwenzake na kukubali ya kwamba amekosea ili warekebishe waende mbele. Sasa kwa sababu wote hawataki kujishusha, kwa nyakati tofauti mama anajikuta amekaa na kijana wa kiume anamsimulia makosa ya baba yake, na baba anajikuta amekaa na binti anamsimulia makosa ya mama yake. Na kwa sababu wamewasimulia, na kwa bahati mbaya sana wote kwa nyakati tofauti wameenda nje ya ndoa na wamesimulia watoto wao mambo mazito ambao wamefanya, na wengine wana watoto nje ya ndoa, wamewasimulia kwa kiasi ambacho watoto wao wameona ni jambo la kawaida, na kwa hiyo nao wanaishi yale ambao wazazi wao wamekuwa wakiwasimulia. Sasa inafika kipindi wanapiga simu wanalia. Anaambia kwa nini msiongee? Na hawawezi kuongea. Kwa nini? Uchungu ukiuruhusu ukae ndani ya moyo unaziba masikio ya kusikilia. Kwa hiyo hata kama wakikaa waongee, wao kwa wao hawawezi kusikilizana. Hata kama wakiita mtu wa washauri, unashangaa hawawezi kusikilizana. Au ni kama wamekuelewa, lakini wakitoka hapo hawakuelewi. Nataka nikuonyeshe jambo jingine kubwa ambalo uchungu moyoni unafanya na ni hatari sana kama ukiuruhusu. Na nishawahi kusema hapa kipindi fulani, lakini kwa maana ya leo nikwambie, Biblia inaniambia kwenye Mithali, Biblia inatuonyesha wazi kwenye Mithali ya kwamba kwa kadri ambavyo unaweka uchungu ndani ya moyo wako, unafungua mlango wa magonjwa. Na si magonjwa mengine, ni kama ambavyo kwenye Ayubu ile sura ya 21 tumesoma magonjwa ya mifupa, specifically kukauka kwa mafuta kwenye magoti na maungio ya mafupa. Ndivyo amevyosema kwenye Ayubu. Ayubu ile sura ya 21, sina hakika kama unaikumbuka, lakini sura ya 21 ambayo nimekusomea, anasema watu ambao wamejifunza kutokukaa na uchungu. Sura ya 21 ya Ayubu ule mstari wa 22, ukienda ule mstari wa 23, anasema mmoja hufa katika nguvu zake kamili, mwenye kukaa salama na kustarehe. Mstari wa 24, vyombo vyake vimejaa maziwa na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Mafuta ya mifupani mwake ni laini. Sura ya 14 ya kitabu cha Mithali, sura ya 14 ya kitabu cha Mithali mstari wa 30, Biblia inasema namna hii. Sura ya 14 ya Mithali ya kitabu cha 30, anasema moyo ulio mzima, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Na hapa anazungumzia uhai wa mwili mzima. Kwa hiyo kinyume chake ni sahihi. Moyo wowote ambao sio mzima, moyo wowote ambao umebeba uchungu, moyo wowote ambao umebeba masikitiko, moyo wowote ambao umebeba hasira, moyo wowote ambao umebeba kelele, kulingana na Biblia inavyosema, unaleta ugonjwa, unaleta ufu kwenye mwili. Na kipengele cha pili anasema bali husuda ni ubovu wa mifupa. Husuda ni huzuni, husuda ni tamaa, husuda ni wivu. Wivu ni ubovu wa mifupa. Kumbuka nilikokuambia, moyo unaweza ukabeba wivu, moyo unaweza ukabeba tamaa, moyo unaweza ukabeba hasira, moyo unaweza ukabeba masikitiko kwa masaa 12. Baada ya masaa 12, Biblia iko wazi, Moyo unatapika hayo majonzi, moyo unatapika hayo masikitiko, na mahali ambapo yanakimbilia ni kwenye mifupa. Na 14:30 Mithali inasema hiyo inaleta ubovu wa mifupa. Sura ya 15 Mithali mstari wa 30, sura ya 15 Mithali mstari wa 30, mng'ao wa macho hufurahisha moyo, mng'ao wa macho hufurahisha moyo. Habari njema, habari njema huinenepesha mifupa. Kwa hiyo kutokuwa na huzuni, mng'ao wa macho maana yake ni kutokuwa na huzuni. Mng'ao wa macho maana yake ni kuwa na furaha. Mng'ao wa macho maana yake ni kuwa na furaha. Kutokuwa na huzuni ni kuwa na amani. Biblia inasema kuwa na amani, kuwa na furaha, kutokuwa na huzuni kunafurahisha moyo. Alafu habari njema haikondeshi mifupa isipokuwa inanenepesha mifupa. Maana yake kinyume chake ni sahihi. Kila ambavyo unabeba habari mbaya ndani ya moyo wako, kila ambavyo unabeba habari mbaya ndani ya moyo wako, kila ambavyo unabeba masikitiko kama Amnoni, kile kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 13, Biblia inasema alikuwa anasikitika kwa ajili ya kumtamani ndugu yake kiasi cha kwamba anakonda kila siku. Mifupa inakonda, mifupa inapungua, mifupa inasagika. 15:30 Mithali ndicho anachotuambia. Kwa kadri ambavyo unabeba masikitiko ndani ya moyo wako, unakondesha mifupa. Una ugonjwa wa mifupa ambao hospitali wanaweza wasitibu, waganga wanaweza wasitibu, shida inawezekana isionekane iko wapi, lakini husuda, wivu, husuda, tamaa, husuda, upweke uliopitiliza unasababisha ubovu wa mifupa. 17:22 Methali, 17:22 Methali, 17:22 Methali. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kumbuka naongea na wewe moja ya mlango mkubwa ambao unaleta kuonewa na nguvu za giza kwenye maisha yako, na moja wapo ni maumivu ya hisia au maumivu ya moyo. Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa. Biblia inasema ni good medicine, ni dawa iliyo nzuri. Ni sawa na dawa ya hospitali. Moyo uliochangamka ni sawa na dawa nyingine ya hospitali. Bali roho iliyopondeka, roho iliyopondeka. Roho inapondeka wakati gani? Roho inapondeka pale ambapo unaibebesha mzigo isiyoweza kubeba, pale ambapo unaipa majonzi zaidi ya muda wake ambao inaweza kubeba, pale ambapo unaipa masikitiko zaidi ya muda ambao inaweza kubeba, pale ambapo unaipa huzuni na fadhaa zaidi ya muda ambao unaweza kubeba. Saa 12 ni kipimo cha kibiblia kabisa cha kukaa na hasira yako, na Biblia inasema ikizidi hapo, huo moyo unapondeka, huo moyo unaumia, na huu moyo ukipondeka, huu moyo ukiumia, unaachilia hayo maumivu kwenye mifupa. Kwa hiyo Biblia inasema huikausha mifupa, ukausha mafuta kwenye mifupa na mifupa yako hukauka. Watu wengi sana wana maumivu ya mifupa yao ya mwilini mwao kiasi ambacho utafikiri wanachomwa sindano, wengine wanasema kwenye maungio ya miili yao. Kwa nini? Hawajui sababu ni nini. Ukichunguza sana utakuta wana shida kwenye ndoa zao, wametengana, wanaishi mbalimbali. Kwa hiyo wivu na huzuni na masononeko vimefungua huo mlango. Tulikuwa Mlandizi Jumapili iliyopita na Roho Mtakatifu akaniongoza kuombea watu ambao wana ugonjwa wa miguu hasa kwenye magoti, na nikashangaa, nilikuwa naona mtu kama mmoja katikati ya wale watu, lakini waliokuwa Mlandizi na sisi Jumapili wanaweza wakakwambia, wakaja watu wengi sana, wengi kuliko ambavyo ungefikiria, na wote wana shida ya maumivu ya mifupa, wana shida ya maumivu ya mifupa. Ngoja nikwambie ishara mojawapo ambayo Mungu atakuwa anakusemesha ya kwamba moyo wako umebeba Mambo mazito zaidi ya unavyostahili kubeba, kama uko sawasawa na unaisikiliza roho yako, Mungu ataweka ishara ndani ya moyo wako. Na moja ya ishara ambayo Mungu ataiachilia kwako ni kwa kupitia ndoto. Ndivyo anavyosema kwenye kile kitabu cha Ayubu, nafikiri sura ya 31 au sura ya 33. Moja ya kitu ambacho Mungu ataanza kukusemesha, atakusemesha kwa jinsi ya kawaida. Moyo wako ukibeba maumivu na ukashindwa kusikiliza, Biblia inasema Mungu anaweka maumivu kwenye mifupa yako. Mtu mmoja akawa ananiuliza, anasema nimelala usiku nasikia mifupa inauma mpaka nashindwa kulala. Ninaamka siwezi kulala, nikikaa nasikia mifupa yote kwenye magoti inauma, mifupa yote mwilini inauma, ya miguu yote inauma kama mtu ananibana na spana, na baada ya muda inaacha. Baada ya muda inaacha. Moja ya kitu ambacho Mungu anaweza akawa anakusemesha ni kwamba kuna maumivu, kuna masikitiko, kuna mzigo ambao umebeba, kuna kiburi ambacho kimekaa ndani yako, na unasemeshwa ili urekebishe kwenye eneo fulani ambalo inawezekana umemuumiza mtu au umeumizwa na hautaki kusikia. Mungu akiona usikii kwa njia ya kawaida, atakuletea kwa njia ya ndoto, na ndoto yenyewe itakuwa ya kukubana mifupa yako. Mifupa yako itauma, mifupa yako itauma, hautaweza kulala. Inaweza isiwe mara moja, isiwe mara mbili, isiwe usiku mmoja, ikakurudia mara ya pili na mara ya tatu. Ni ishara ya kwamba una kitu unahitaji kukiachilia ndani ya moyo wako, hata kama unaona ya kwamba umeachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ya kukusaidia kuachilia, alafu tutamaliza. Mambo matatu ya kusaidia kuachilia. Warumi sura ya 12 mstari wa 19, kisasi ni juu ya Bwana. Watu wengi sana wameshindwa kuachilia kwa sababu wanataka kulipa visasi kwa wenzao, au wanaona wanalipa fidia kwa yale ambao wamefanyiwa. Warumi sura ya 12 mstari wa 19, Biblia imeweka wazi ya kwamba hiyo sio kazi yako. Unaweza kusoma pia Mithali na maeneo mengine, lakini Warumi sura ya 12 mstari wa 19 anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, usijaribu kujilipiza kisasi, usijaribu kujilipiza kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kwa hiyo usijaribu kuweka uchungu kama fidia ya uchungu ambao mtu amekusababishia, au kama fidia ya kumlipa makosa ambayo amekusababishia, kwa sababu mwili wako na moyo wako haukuumbiwa hiyo. Hiyo si kazi yako. Biblia imesema hiyo ni kazi ya Bwana, na ndivyo anavyosema kwenye Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 7 ya kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu. Fadhaa inapokuja, masikitiko yanapokuja, huzuni inapokuja, sisemi usisikitike, kwa sababu na hapo kuna shida nyingine. Kuna watu wengine wanajizuia kusikitika, nalo ni kosa. Hautakiwi kuzuia kusikitika, hautakiwi kujizuia kusikitika au kuwa na majonzi, hilo ni kosa pia. Majonzi yakija, sharti uyaruhusu na uruhusu moyo wako kuomboleza. Ndio maana watu ambao kwa mfano wanazuia watu wasilie kwenye misiba, wakati mwingine mimi huwa sipatani nao. Kama mtu anajisikia uchungu, mwache alie, kwa sababu hiyo ni kiroho kabisa, ni moja ya njia ya kuachia uchungu wake. Kwa hiyo kama mtu anajisikia uchungu, anaona anataka kulia, anaona anataka kufanya jambo fulani, kiko wazi kibiblia, isipokuwa tu uwe na kiasi na ujue ya kwamba kuna kipimo ambacho moyo wako umewekewa cha uchungu. Baada ya hapo, kazi iliyobaki sio ya kwako, ni kazi ya Bwana. Mithali sura ya 31 mstari wa 6, jambo la ajabu sana ambalo tumepewa kama ufunguo mwingine wa kufungua maumivu ambayo moyo wako umebeba. Mithali sura ya 31 mstari wa 6. Mithali sura ya 31 mstari wa 6. Moja ya njia nyingine ambayo tumepewa ya kufunguliwa maumivu kwenye moyo wetu ni ushirika mtakatifu. Kwa hiyo kila unavyoshiriki Jumapili hapa ni nafasi ambayo Mungu anakupa ya kuhakikisha kama una uchungu ambao unakushinda hapa uachilie.
Kama una mzigo ambao umekulemea, hapa uachilie. Kama una kitu ambacho kinakufanya uwe na shida na mwenzio, hapa ukiachilie. Ndio maana moja ya maagizo ya ushirika mtakatifu ni kama una shida na mtu, kama unawiwa kitu na mtu, ni bora upatane naye kwanza kabla ya kushiriki, kama vile ilivyo kwenye kutoa sadaka. 31 Mithali mstari wa 6, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Na kipengele cha pili cha ule mstari, kampe divai, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Kwa hiyo moja ya kuondoa uchungu nafsini kwa mtu, nafsini kwako, ni ushirika mtakatifu, ni kunywa damu ya agano ya Yesu Kristo. Mpe divai yeye aliye na uchungu. Ukiona una uchungu ambao hauwezi kuubeba, umejitahidi, umeshindwa, umeomba, umeshindwa kuondoka, unapokuja kwenye ushirika mtakatifu, iambie nafsi yako na mwambie Bwana, iambie hiyo damu ya agano ya kwamba kuna kitu ambacho unachika, ambacho unahitaji moyo ukiachilie, unahitaji kiondoka ndani ya moyo wako. Na mimi nataka nikwambie kwa jinsi ya ajabu sana, utashangaa ghafla hiyo shida unaisahau, utashangaa ghafla huo adui unaondoka, utashangaa ghafla kule kutokuelewana kunaanza kuwepo, na kukija usione aibu ya kwamba sasa mnapatana. Hii ni shida nyingine kubwa wapendwa. Watu wengi sana wanaanza kupatana, watu wengi sana shida inaanza kuondoka, na ikianza kuondoka, wanavyoanza kupatana, wanaanza kuona ya kwamba tukipatana mmoja ataona ya kwamba tumefaidika, kwa hiyo mwingine anarudi tena kwenye kununa, na kwa hiyo wanakuwa hawawezi kuelewana tena. Ukiona mnaanza kupatana, furahini, kwa sababu Kristo amefungua jambo jipya kwenye maisha yenu na amewaletea heri, si tu kwenye maisha ya kiroho ya kawaida, kwenye njia zenu za uchumi. Jambo ya mwisho, kazi ya msalaba ya Kristo. Kazi ya msalaba ya Yesu Kristo inakuja. Moja ya kitu ilichobeba ni kuondoa hayo masikitiko, ni kuondoa uchungu wa moyoni. Luka sura ya 4, Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18. Moja ya mambo ya msingi ambayo Yesu alitangaza ya kwamba amekuja kuyafanya mwanzo wa huduma yake ilikuwa ni hii. Luka 4:18, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kuona tena, waachwa huru waliosetwa, kuachwa huru waliosetwa. Kila ambaye ana uchungu ndani yake, kila ambaye ana uchungu ndani yake amesetwa, amekaa chini ya kifungo. Na Biblia inasema moja ya kazi ya msalaba ya Kristo aliyoifanya na kuleta ufunguzi au kufunguliwa kwa watu wa namna hii ili wawache huru. Hiyo ni kazi ya msalaba wa Kristo. 61 Isaya mstari wa 3, 61 Isaya mstari wa 3. Moja ya kazi ya msalaba wa Kristo ni kuondoa kila vazi la uzito. Isaya 61 mstari wa 3, Isaya ile 61 mstari wa 3. Moja ya kazi ya msalaba wa Kristo na aliyoifanya, Isaya 61:3, kuwaagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Kwa hiyo kila aliye katika Sayuni, maana yake kila aliyeokoka, aliyemkubali Bwana kuwa Kristo na Mwokozi wa maisha yake, badala ya vazi zito anapewa furaha, badala ya maombolezo anapewa si tu furaha, mafuta ya furaha. Maana yake ni upako, ni upako wa furaha, ni furaha ambayo inakuja ndani yako kwa kuachiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anasema vazi la sifa badala ya roho nzito. Kwa hiyo kazi mojawapo ya msalaba ni kuondoa kila roho nzito ndani yako na kukupa vazi la sifa, uso wenye furaha, uso uliochangamka, wapate kumtii kuwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Na mwisho Isaya 53, mwisho Isaya 53 ule mstari wa 3 hadi wa 5, Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema kama una masikitiko, kama una majonzi, Kama unakuugua ndani ya moyo, usifikiri kumeanzia kwako. Usifikiri Kristo haelewi hali ulionayo. Maana Biblia inasema Isaya 53 mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu. Dharau na kukataliwa na watu kulisababisha huzuni sio kidogo, nyingi ndani ya moyo wa Kristo. Mtu wa huzuni nyingi, angalia Biblia inasema ajuaye sikitiko. Kwa hiyo kama una masikitiko ndani ya moyo wako, Kristo alijua hilo sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hakumhesabu kuwa kitu. Fikiri mtu aliyedharauliwa na watu aliyewaumba. Wewe inawezekana unasikitika umedharauliwa na mmeo, inawezekana unasikitika umedharauliwa na mtoto wako, inawezekana unasikitika umedharauliwa na mchungaji wako, inawezekana umekuwa na huzuni umedharauliwa na jirani yako. Kristo alidharauliwa na wanadamu aliyowaumba. Wale ambao waliowafinyanga, yeye aliyemfinyangi ndio waliomdharau, wakamtemea mate, wakampiga kwa mianzi. Ni dharau ya hali ya juu. Na ndio maana anasema ajua sikitiko, anayejua kudharauliwa. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa, na kumbe amepigwa na Mungu na kuteswa. Alafu mstari wa 5 anasema bali alijeruhiwa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Alafu kwa habari ya uzito wa moyo, kwa habari ya masikitiko, anasema adhabu ya amani yetu, adhabu ya amani ya moyo wako, adhabu ya furaha ya roho yako, adhabu ya upako wa furaha ndani ya nafsi yako, Biblia inasema ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tumepona. Sisi tumepona. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7, tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Kwa hiyo hii milango miwili, milango mikubwa ambayo inaweza kusababisha kuonewa na nguvu za giza, uovu na laana za ukoo na kuabudu sanamu na uasherati, ikiwa ni moja ya mlango mkubwa ambao umefungwa na hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili na jambo kubwa ambalo leo ningependa ushughulike nalo, huzuni, maumivu ya hisia, maumivu ya moyo wako ambayo unasema yamezuia na unaona yamezuia kufanikiwa kwako. Kila ukijitahidi unaona ni kama hauwezi kusamehe, kila ukijitahidi ni kama hauwezi kuachilia, kila ukijitahidi ukikumbuka ni kama unajisikia kulia na uchungu ndani ya moyo wako. Au inawezekana kupitia ndoto unaota kama nilivyosema, mifupa yako ina maumivu na pengine imekuwa ni ndoto ya mara kwa mara, unasikia maumivu ndani ya mifupa. Kiukweli ni kwamba hauumi mifupa, kiukweli ni kwamba hauna shida ya miguu, lakini unasikia miguu yako ikiuma, mifupa yako ya miguu ikiuma, mifupa yako ya mikono ikiuma, na unajua ya kwamba inawezekana kuna shida ambayo imetokea, inawezekana kuna jambo ambalo limetokea, iwe kwenye familia yako, iwe kazini kwako, iwe kwenye huduma yako, limeleta sikitiko na hilo limezuia kufanikiwa kwako. Leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunataka tumuombe Kristo Yesu akupe wepesi, akupe unafuu wa kusamehe, akupe wepesi, akupe unafuu wa kuachilia, ili utoke kwenye hicho kifungo upige hatua nyingine kwenye maisha yako ya kiroho, ili utoke kwenye huo mkwamo upige hatua nyingine kwenye maisha yako ya kiroho. Inawezekana haijawa shida, lakini niko hapa kukuambia ya kwamba si muda mrefu itakuwa ni shida kwenye maisha yako. Inawezekana huioni kama shida, lakini si muda mrefu itakuwa ni shida kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo, tuko hapa kuomba neema ya Kristo Yesu ikusaidie ili moyo wako uwe na unafuu na kuachilia kila jambo ambalo unatakiwa kuachilia, kila jambo ambalo unatakiwa kuachilia, kila jambo ambalo unatakiwa kuliachilia. Emsema pamoja na mimi, Bwana Yesu, Sema pamoja na mimi, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu.
Kama unaweza kusimama, simama kwa dakika chache. Najua tuna mavuno inafuata mbele yetu, nami nataka nikuongoze maombi haya mahali ulipo kwa dakika chache, alafu tupishe taratibu nyingine ambazo zinaendelea. Lakini Jumapili yetu moja tulionayo ya mwisho wa mwezi ni fursa yako, na Mungu anakusemesha ili uweze kufunguliwa katika shida ulionayo, na hili la maumivu iwe ni homework kwako leo na mwezi mzima ujao. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na jina la Yesu Kristo, nimetambua, nimetambua ya kwamba laana na uovu wa ukoo na familia, laana ya uovu wa ukoo na familia, dhambi ya uasherati, ya uasherati na uabudu sanamu, na uabudu sanamu ni milango mikubwa ya kuleta maonevu, ya kuleta maonevu kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye maisha yangu ya kiroho.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Na jina la Yesu Kristo. Nimetambua. Nimetambua ya kwamba laana na uovu wa ukoo na familia, laana ya uovu wa ukoo na familia, dhambi ya uasherati, ya uasherati na uabudu sanamu, na uabudu sanamu ni milango mikubwa ya kuleta maonevu, ya kuleta maonevu kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye maisha yangu ya kiroho.
Ninakiri, ninakiri ya kwamba inawezekana wazazi wangu, mababu wangu, mababu wangu, mababu wangu, ninakiri ya kwamba inawezekana katika ukoo wetu, katika ukoo wetu, katika ukoo wetu ziko ibada zilifanyika, ziko ibada zilifanyika, yako mapatano yalifanyika ya kuabudu sanamu, ya kuabudu sanamu, ya kuabudu sanamu.
Ninakiri, ninakiri ya kwamba inawezekana wazazi wangu, mababu wangu, mababu wangu, mababu wangu, ninakiri ya kwamba inawezekana katika ukoo wetu, katika ukoo wetu, katika ukoo wetu ziko ibada zilifanyika, ziko ibada zilifanyika, yako mapatano yalifanyika ya kuabudu sanamu, ya kuabudu sanamu, ya kuabudu sanamu.
Ziko ibada zilifanyika, yako mapatano yalifanyika ya kiuasherati, ya kiuzinzi.
Ziko ibada zilifanyika, yako mapatano yalifanyika ya kiuasherati, ya kiuzinzi.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya hizo dhambi na huo mlango ambao inawezekana umeleta shida kwangu binafsi au kwa watoto wangu au kwa vizazi vyangu vijavyo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya hizo dhambi na huo mlango ambao unawezekana umeleta shida kwangu binafsi ama kwa watoto wangu au kwa vizazi vyangu vijavyo.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajitakasa, ninajitakasa na huo mlango wa laana, wa uovu, wa ukoo, hasa wa uasherati na uabudu sanamu, na uabudu sanamu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najitakasa, najitakasa na huo mlango wa laana, wa uovu, wa ukoo, hasa wa uasherati na uabudu sanamu, na uabudu sanamu.
Sema kwa damu ya Yesu, najitakasa mimi, najitakasa mimi na watoto wangu na vizazi vyangu vijavyo, na wazazi wangu na vizazi vyangu vijavyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, najitakasa mimi, najitakasa mimi na watoto wangu na vizazi vyangu vijavyo, na wazazi wangu na vizazi vyangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kila fidia, kila fidia iliyopokelewa na madhabahu yoyote, na madhabahu yoyote ya kutufanya kuabudu sanamu, kupenda mambo mengine na vitu vingine zaidi yako wewe Mungu, kila madhabahu na sadaka iliyopokea hayo maagano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, narudisha fidia, narudia fidia ya damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, narudisha fidia ya damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu.
Kila fidia, kila fidia iliyopokelewa madhabahu yoyote, na madhabahu yoyote ya kutufanya kuabudu sanamu, kupenda mwingine na vitu vingine zaidi yako wewe Mungu, kila madhabahu na sadaka iliyopokea hayo maagano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, narudisha fidia, narudisha fidia ya damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, narudisha fidia ya damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu.
Sema ya madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea fidia, pokea fidia, pokea fidia ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu.
E madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea fidia, pokea fidia, pokea fidia ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu.
Sema ya Bwana Yesu, nakuja mbele zako nikiomba toba, nikiomba toba kwa ajili ya uchungu, kwa ajili ya uchungu, kwa ajili ya uchungu na hasira na ghadhabu na kelele nilizozishikilia, nilizozishikilia ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, kwa muda mrefu au kwa muda mfupi.
E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako nikiomba toba, nikiomba toba kwa ajili ya uchungu, kwa ajili ya uchungu, kwa ajili ya uchungu na hasira na ghadhabu na kelele nilizozishikilia, nilizoshikilia ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi.
Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa kutokusamehe, kwa kutokusamehe.
E Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa kutokusamehe, kwa kutokusamehe.
Ninaomba rehema kwa ajili ya uchungu ambao umeletwa ndani yangu na ndugu yangu aliyenikosea.
Ninaomba kwa ajili ya uchungu ambao umewekwa ndani yangu na ndugu yangu aliyenikosea.
Naomba rehema kwa ajili ya uchungu ulioletwa ndani yangu na mtoto wangu aliyenikosea.
Ninaomba rehema kwa ajili ya uchungu ulioletwa ndani yangu na mtoto wangu aliyenikosea.
Ninaomba rehema kwa ajili ya uchungu ulioletwa ndani yangu na mume wangu, na mume wangu, na mke wangu, na mume wangu, na mke wangu.
Ninaomba rehema kwa ajili ya uchungu ulioletwa ndani yangu
Kila uchungu, kila uchungu na maumivu ya kifamilia, ya kifamilia, ya kifamilia ambayo nimeshindwa kuyaachilia, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nayaleta kwenye msalaba wako, nayaleta kwenye msalaba wako.
kila uchungu, kila uchungu na maumivu ya kifamilia, ya kifamilia, ya kifamilia ambayo nimeshindwa kuyaachilia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nayaleta kwenye msalaba wako, nayaleta kwenye msalaba wako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, wewe unayechukua fadhaa zangu, fadhaa zangu, masikitiko yangu, unisaidie, unisaidie, unisaidie niweze kusamehe, niweze kusamehe, na huo uchungu, na huo uchungu, na hayo maumivu yaondoke ndani yangu, yaondoke ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, wewe uliyechukua fadhaa zangu, fadhaa zangu, masikitiko yangu, unisaidie, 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 niweze kusamehe, niweze kusamehe huo uchungu na huo uchungu na hayo maumivu yaondoke ndani yangu, yaondoke ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uchungu, kila maumivu yaliyosababishwa na waumini wenzangu na nimeshindwa kuyaachilia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sasa ninayaachilia, sasa ninayaachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uchungu, kila maumivu yaliyosababishwa na waumini wenzangu na nimeshindwa kuyaachilia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sasa nayaachilia, sasa nayaachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema ye uchungu, sema ye uchungu, e maumivu uliyekaa ndani ya moyo wangu, kwenye mifupa yangu, hauna mamlaka tena ya kubeba roho ya uchungu na maumivu na ubovu wa mifupa, na ubovu wa mifupa kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee uchungu, ee uchungu, ee maumivu uliyekaa ndani ya moyo wangu, kwenye mifupa yangu, hauna mamlaka tena ya kubeba roho ya uchungu na maumivu na ubovu wa mifupa, na ubovu wa mifupa kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ye roho ya uchungu, achia moyo wangu.
Ee roho ya uchungu, achia moyo wangu.
E roho ya uchungu, achia mifupa yangu.
Ee roho ya uchungu, achia mifupa yangu.
E roho ya uchungu, achia moyo wangu.
Ee roho ya uchungu, achia moyo wangu.
E roho ya uchungu, achia mifupa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee roho ya uchungu, achia mifupa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa nitakuwa huru, nitakuwa huru.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa nitakuwa huru, nitakuwa huru.
Sema kuanzia sasa nitakuwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nitakuwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninajitenga na roho ya ukoo ya kisasi na ghadhabu, roho ya ukoo, roho ya familia ya kutokusamehe.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninajitenga na roho ya ukoo ya kisasi na ghadhabu, roho ya ukoo, roho ya familia ya kutokusamehe.
Najitenga na hiyo roho sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninajitenga na hiyo roho sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema, ee Bwana Yesu, unisamehe, unisamehe pale nilipoona nastahili kusamehe, nastahili kusamehe, na sikusamehe, na sikusamehe.
Ee Bwana Yesu, unisamehe, unisamehe pale nilipoona nastahili kusamehe, nastahili kusamehe, na sikusamehe, na sikusamehe.
Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, ninaomba unirehemu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya kusamehe, roho ya kusamehe, karibu ndani yangu, roho ya kuachilia karibu ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho ya kusamehe, roho ya kusamehe, karibu ndani yangu, roho ya kuachilia karibu ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema roho ya wepesi, roho ya wepesi karibu ndani yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Roho ya wepesi, roho ya wepesi karibu ndani yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kila mahusiano, kwa ajili ya kila mahusiano yaliyoharibika, yaliyoharibika, kwa ajili ya kutokusamehe, kwa ajili ya kutosamehe.
Ee Bwana Yesu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kila mahusiano, kwa ajili ya kila mahusiano yaliyoharibika, yaliyoharibika, kwa ajili ya kutokusamehe, kwa ajili ya kutosamehe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninarejesha hayo mahusiano, ninarejesha huko Ninarejesha huo urafiki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninarejesha hayo mahusiano, ninarejesha huko kuelewana, Ninarejesha huo urafiki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninarejesha hiyo nafasi ya kazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninarejesha hiyo nafasi ya kazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ule uadui ninaufuta, ule uadui ninauondoa na kurejesha hayo mafanikio yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huo uadui ninaufuta, huo uadui ninauondoa na kurejesha hayo mafanikio yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema ule uadui wa shuleni baina ya walimu na watoto wetu, baina ya walimu na watoto wetu, ule uadui wa shuleni tunaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huo uadui wa shuleni baina ya walimu na watoto wetu, baina ya walimu na watoto wetu, ule uadui wa shuleni tunaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema e roho ya chuki, e roho ya kutokufanikiwa, e roho ya husuda, e roho ya wivu kwa mafanikio ya watoto wetu, tunakufuta, tunakufuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
E roho ya chuki, e roho ya kutokufanikiwa, e roho ya husuda, e roho ya wivu kwa mafanikio ya watoto wetu, tunakufuta, tunakufuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kila uadui, kila uadui wa nguvu za giza, wa kipepo, wa kichawi, wa kishetani, tunaufuta kwa watoto wetu na walimu wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila uadui, kila uadui wa nguvu za giza, wa kipepo, wa kichawi, wa kishetani, tunaufuta kwa watoto wetu na walimu wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kila uadui wa kipepo, wa kichawi, wa kishetani, wa nguvu za giza baina yetu kama kanisa na watumishi wetu, tunaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila uadui wa kipepo, wa kichawi, wa kishetani, wa nguvu za giza, baina yetu kama kanisa na watumishi wetu, tunaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema ninatamka mwanzo mpya kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka mwanzo mpya kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema e nafsi yangu, e nafsi yangu, kuanzia sasa hautainama, hautainama kwa mambo mepesi, kwa mambo mepesi.
E nafsi yangu, e nafsi yangu, kuanzia sasa hautainama, hautainama kwa mambo mepesi, kwa mambo mepesi.
Sema e nafsi yangu, e roho yangu, kuanzia sasa utakuwa ni jasiri wa kubeba mambo mazito yanayokuja moyoni mwako.
E nafsi yangu, e roho yangu, kuanzia sasa utakuwa ni jasiri wa kubeba mambo mazito yanayokuja moyoni mwako.
Sema e nafsi yangu, e roho yangu, kuanzia sasa hautateteleshwa, hautateteleshwa na habari dhaifu za uzushi, za uchonganishi.
E nafsi yangu, e roho yangu, kuanzia sasa hautatetereshwa, hautateteleshwa na habari dhaifu za uzushi, za uchonganishi.
Sema kuanzia sasa amani, amani itakuwa ni sehemu yako, kufanikiwa kutakuwa ni sehemu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa amani, amani itakuwa ni sehemu yako, kufanikiwa kutakuwa ni sehemu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kila ubovu wa mifupa, kila ubovu wa mifupa kwangu, kwangu, kwa wazazi wangu, kwa familia yangu, kila ubovu wa mifupa ulioletwa na huzuni, ulioletwa na husuda, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaondoa hiyo huzuni, ninaondoa hiyo huzuni, ninaondoa hiyo huzuni, ninaondoa huo uteka, ninaondoa huo uteka, ninaondoa huo uteka wa huzuni, wa wivu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huo upweke, huo upweke ninauondoa kwangu, kwa familia yangu, kwa wazazi wangu, kwa babu zangu na bibi zangu, huo upweke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wa wazazi wangu ambao wanaishi hali ya kuwa mmoja, wenzi wao wametangulia, hiyo hali ya upweke, hiyo hali ya upweke ambayo imewaletea ubovu wa mifupa, ninaifuta hiyo hali kwa damu ya Yesu, ninaifuta hiyo hali kwa jina la Yesu, ninaifuta hiyo hali kwa damu ya Yesu.
Kila ubovu wa mifupa, kila ubovu wa mifupa wangu, kwangu, kwa wazazi wangu, kwa familia yangu, kila ubovu wa mifupa ulioletwa na huzuni, ulioletwa na husuda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaondoa hiyo huzuni, ninaondoa hiyo huzuni, ninaondoa hiyo huzuni, ninaondoa huo uteka, ninaondoa huo uteka, ninaondoa huo uteka wa huzuni, wa wivu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huo upweke, huo upweke ninauondoa kwangu, kwa familia yangu, kwa wazazi wangu, kwa babu zangu na bibi zangu, huo upweke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wa wazazi wangu ambao wanaishi hali ya kuwa mmoja, wenzi wao wametangulia, hiyo hali ya upweke, hiyo hali ya ambayo imewaletea ubovu wa mifupa, ninaifuta hiyo hali kwa damu ya Yesu, ninaifuta hiyo hali kwa jina la Yesu, ninaifuta hiyo hali kwa damu ya Yesu.
Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, mafuta kwenye mifupa yangu itakuwa ni dhahiri, itakuwa ni kweli.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mafuta kwenye mifupa yangu itakuwa ni dhahiri, itakuwa ni kweli.
Mafuta kwenye mifupa yangu hayatakauka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mafuta kwenye mifupa yangu hayatakauka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kuanzia sasa sitakuwa na ubovu wa mifupa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa sitakuwa na ubovu wa mifupa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.